Wakati fulani WhatsApp ilikuwa inasema tumwombee kamanda wetu mbunge wa zamani wa Mikumi Joseph Haule. Jamaa anaumwa, hali yake si nzuri, anasumbuliwa na changamoto ya upumuaji na figo. Afu ikamalizia na copy and paste.
You mean Professor J?
Yes, ikanipa mashaka kidogo na kasema bana big bro bana daddy, imekuwaje mbona hivi? So tumemtafuta Don Corleone, huyu ni mdogo wake na Professor J, ili tupate kujua nini kinaendelea kama familia.
Don Corleone.
Ni taarifa zina ukweli hizi profesa?
Yes, au hizi ndo copy and paste zenyewe za mtaani.
Profesa anaumwa kweli au ni aje ni aje? Na tulichelea kumpigia Professor J kwa sababu kama ndo yeye mwenyewe mgonjwa, ngoja tutafute mtu wa pembeni kwanza, alafu tukisikia story tofauti tunaweza tukamtafuta yeye mwenyewe.
Yes. Tukamcheki mwenyewe ya.
Sasa Don Corleone tumezungumza naye na haya ndo maelezo yake.
Nilichekiwa jana na family, nilicheki brother, akaniambia bwana brother hayuko poa, kwa hiyo ikabidi tuwasiliane pale kama familia, tukakutana kwa sababu alikuwa ameshapelekwa kwenye huduma ya kwanza kwenye baadhi ya hospitali Tegeta. Then baada ya hapo baada ya kumcheki vipimo vya kwanza wakampa transfer kusema kwamba inabidi apelekwe Lugalo kwa ajili ya maangalizi zaidi. Kwa hiyo tulifika pale mida kama ya mchana mchana hivi, akapatiwa huduma pale kidogo, lakini ikaonekana kidogo hali yake haiko poa, kwa hiyo akawa amempa transfer kuja Muhimbili. Vingine siwezi kusema sana kwa sababu bado tunasubiria vipimo kutoka kwa madaktari. Wao ndo watatupa picha halisi zaidi kwamba mgonjwa wetu ukoje, lakini namwomba Mungu kwamba bro akae fresh all in all, yeah.
Oh yeah? Haya, kama nawe pia uliipata hii SMS, hiyo ndio taarifa rasmi ambayo unabidi uichukue. Professor J anaugua na hali yake kama ulivyomsikia mdogo wake, alipelekwa Lugalo Hospital na akapata uhamisho kupelekwa Muhimbili.
Yeah.
Sasa yuko Muhimbili, hospitali kuu ya taifa, anasubiri vipimo na vitu vingine kama hivyo, na tunaendelea kufuatilia, lakini sidhani kama kuna si niweke vipi, lakini tofauti na ilivyokuwa ikisambazwa.